Nakupenda sana.
Mapenzi yetu yamezimika.
Nakupenda pia.
Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia umevuma kwa nguvu kali. Hey, dunia, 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 dunia ni kilio. Violet, Violet, Matrida, Matrida. Ni kiza kinene, mapenzi kwa Violet na Manyanya yamepotea kama kivuli chenye mateso inamuuma.
Kama wewe ni miongoni mwa wapenzi wa tamthilia ya Dunia, onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe ili kusudi episode ya 57 iweze kutolewa. Kwa sasa hatutatoa episode ya 57 bila wewe kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kusudi tuweze kuitoa episode ya 57. Hakikisha unabonyeza neno subscribe wakati naongea haya. Bonyeza neno subscribe kusudi episode ya 57 iweze kutoka. Basi nikualike moja kwa moja katika tamthilia hii ya Dunia, ambapo katika episode ya 57 tutazungumzia vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo katika tamthilia hii. Sasa nikualike moja kwa moja. Tukumbuka pia ni moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema kwa sasa kwamba ni kitu cha kufurahisha, kitu cha kuhuzunisha. Ni moja kitu ambacho unapata kuona kwamba kile kitu ambacho Manyanya ameweza kukifanya kuonekana kujutia sana na kuweza kuumia sana kutokana na ile hali ambayo Mati anaweza kupitia. Hali hiyo iliweza kumfanya Manyanya iweze kuonekana kwamba yeye katika moyo wake kuna majuto sana kupitia kile anachopitia, au anatamani kama kungekuwa na uwezekano basi angeweza kutafuta namna rahisi ya kuweza kumfanya Mati aweze kusahau yale mambo yawe yani kama vile hajawahi kutokea katika maisha yake, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Manyanya hajawahi kujutia hata siku moja kuwa na Mati kwenye mahusiano. Manyanya amekuwa ni mtu ambaye siku zote amekuwa na furaha sana anapokuwa na Mati. Lakini kilichotokea ukijaribu kutazama automatic katika moyo wa Manyanya lazima kutakuwa na kuna vuja uchungu ambao anaona kabisa kwamba kwa sababu ulikuwa hamna namna ilibidi aweze kufanya vile. Lakini turudi kidogo tuweze kujiuliza kwamba hivi hakukuwa na namna yoyote kwamba pale labda hata Manyanya angefanya namna fulani ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba mbinu ambayo ingeweza kumwaminisha au kuaminisha wale wazee kwamba ametekeleza kile kitu ambacho alikuwa, yani kitu ambacho angekifanya, angejaribu kukifanya ili kusudi kuweza kutekeleza yale ambayo wazee waliyahitaji. Angejaribu kufanya namna yote ili labda hata labda akasevu namba ya Matrida, akatafuta namba mpya, akasajili namba mpya, akasevu hata namba yake, alafu kisha akatafuta namba nyingine, akajitumia message au akafanyeje, au akatafuta namba hata ambayo haipo au hata namba yake ambayo angeweza kuiandika, akaiandika, akapiga hata labda hata namba ambayo angesave ionekane hata haipatikani. Hiyo ingekuwa ni moja kati ya maamuzi ambayo yangekuwa ni ya busara kidogo kwa Manyanya, kwa sababu haya yote angeyafanya yasingeweza kumuumiza kwa kiasi Matrida, kwa kiasi ambacho tunapata kuona kwamba iliweza kutokea vile. Lakini kwa nini Manyanya hakuweza kufikia muda ule kutafuta namna ya nzuri mpaka mwisho wa siku anamuumiza Matrida namna ile? Lakini yote kwa yote yale yameshakwisha kupita. Tunachoamini ni kwamba Manyanya bado yupo karibu na Mati kwa namna yoyote ile pale. Anaweza kabadilika kwa muda, lakini sio pia anaweza kubadilika, bali atabadilika kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha watu fulani. Lakini moyoni kwake inajulikana kwamba Mati bado tupo, tuko naye, tunatamba naye, japo kweli ni mchepuko, lakini Mati sio mke wa halali wa Manyanya, na Ni makosa of course, naweza nikasema hivyo kwamba kwa wao kuwa kwenye mahusiano, lakini bado tunaheshimu kile ambacho walikuwa wamekitengeneza kwa maana ya mahusiano. Of course walikuwa wanapendana sana na mmoja kati ya walikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni wana mfano na amekuwa ni funzo kwa watu wengi kwamba kweli mwanaume wa mtu ni mwanaume wa mtu. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamejifunza. Sasa nikuombe kitu kimoja, kama ni mpenzi na mfuatiliaji wa filamu hii ya Dunia na unapenda kabisa episodi ya 57 iweze kutolea mapema kabisa, hata leo iweze kutolewa, nikuombe ufanye kitu kimoja, hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kusudi kuweza kupata mwendelezo wa episodi ya 57, ili kusudi uweze kujua kile kinachojiri, uweze kukifahamu moja kwa moja.